Crazy Rocket now available on PMBet.
Kuhusiana na Hersi, Engineer Hersi Said, swala la kuipongeza Simba baada ya kutinga katika hatua ya fainali. Bwana Amri Kiemba alitoa mawazo yake akasema kwamba Engineer Hersi Said anatafuta namna bora ya kuipongeza Simba. Anasema kwamba ninachoamini ukimya wa mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Afrika Engineer Hersi Said kuhusu kuwapongeza Simba kutinga fainali ya CAF ni kutafuta namna bora ya kuwapongeza katika hili. Na sio Simba peke yake, ataipongeza timu nyingine kama Mamelodi, Pyramids, Berkane ambazo zimetinga pia fainali ya CAF. Ni mtazamo wake. Vipi mtazamo wako Juma? Engineer mbona kama anachelewa chelewa kutoa pongezi kwa mnyama?
Kwanza, kwani Simba wanaamini Hersi ni rais wa vilabu barani Afrika?
Wewe uamini? Tusiende kwa Simba. Wewe uamini?
Kuna kitu kimoja, kwa sababu sijawahi kuona akipata hiyo heshima kutoka kwa upande wa pili, kwa sababu
Kwa nini? Hebu tufafanulie heshima ipi ambayo unataka mtu aonyeshwe Juma?
yani ushawahi kuwasikia mashabiki wa Simba ama Ahmed Ally na baadhi ya viongozi wa Simba wakiwa na feel proud kwamba Hersi ni rais wa vilabu barani Afrika?
Sasa Juma, unataka mtu aonyeshe nini ili ujue yuko proud na mwenyekiti na rais?
Mwenyekiti.
Unajua hapo hapo Juma Betha, Simba na Yanga ni watani wa jadi.
Ni kweli?
Yaani Simba hawataki kukubali kwamba yule ni mwenyekiti wao kwenye upande namna moja ama nyingine.
Wameshakubali. Simba wamekubali.
Sasa Simba wanaanza kukubali na kitu ambacho Simba wanakisubiri.
Kwani ulimuona kuna mtu amejitokeza na kuambia sikubali?
Kwa sababu naamini kwenye miongoni mwa watu ambao wataalikwa kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ni mwenyekiti wa vilabu, na huenda naye akawavalisha watu medali pale.
Lazima rais wa vilabu, mwenyekiti wa vilabu.
Ndio kinachotajwa hicho.
Ni kweli.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia kinasubiriwa, na kiukweli lazima kama mwenyekiti ifike hatua atoe pongezi.
Sababu wewe ni mwenyekiti. Tamu hiyo.
Yaani asivae usiko ya Young Africans, avae usika kama mwenyekiti mwenye ofisi yake Morocco.
Ni kweli.
Unaona?
Yaani pale sasa engineer inabidi asimame kama mwenyekiti, avue vazi la urais wa klabu ya Young Africans, atoe tu pongezi.
Kama mwenyekiti la Young Africans.
Ni kitu cha kawaida, yani ni utaratibu ambao upo.
Yes. Na mimi naamini atafanya hivyo, ni timing. Ni timing tu kwa sababu amekuwa na mambo mengi.
Ndio maana nakwambia Muksini, huo ni utaratibu. Mwenyekiti lazima utoe pongezi kwa vilabu.
Yes. Yeah.
Haijalishi utatoa kwa jumla jumla au utaanza kimoja kimoja.
Mimi naamini atatoa.
Kutoa atatoa, ni swala la muda. Lakini mimi ningeshauri mwenyekiti asitoe pongezi mchezo wa fainali unachezwa.
Ni timing tu. Yes.
Yaani atoe pongezi kabla ile fainali kuchezwa kwamba hongereni, atoe hii ya kwanza kwamba hongereni kwa kufika fainali.
Ya kwanza au zote?
Asizungumze baadaye eti mmeshachukua kombe na nakupa hongera. Hatua hii pia ni kubwa kwa Simba.
Mwenyekiti ana mambo mengi.
Hapana. Mimi nina kitu. Mimi ninaweza nikawa na
Mwenyekiti ana mambo mengi.
Kwa nini unamsemea mtu na mambo mengi?
mtazamo tofauti.
Jana si umeona alikuwa yuko wapi?
Juma, mawazo yako?
Pongezi huwa zinatolewa mtu akishafika hatua ya mwisho zaidi, si ndio? Na kuikabili hiyo hatua ya mwisho, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hapana. Hapana Juma, hapana. Mama amekuwa akitoa pongezi kila sehemu.
Kila hatua
Mama. Mama.
Sasa kuna utofauti, umeelewa?
Tofauti gani hapo?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Au kwa sababu yeye
ni rais.
Hivi
shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania limekuwa likipongeza timu zetu zinapofika piga kila hatua.
aya poa. Tuachane na rais wa vilabu, sawa? Kuna rais wa CAF.
Ndio.
Kuna sehemu mmeona kaipongeza Mamelodi.
Sasa rais wa CAF ni top.
Sasa huo ni juu, wewe wa hapa
Ni top.
Ngoja sasa.
Juma. Wewe ni unatakiwa uanze wewe ngazi ya chini.
Hata CAF nao pia wana misingi yao na ngazi zao. Kwa hiyo kama itakuwa tu ni hivyo pongezi, basi angekuwa anasifia kila timu zinazofika hatua ya makundi, hatua ya robo finali, hatua fulani.
Kwa hiyo haruhusiwi yeye kupongeza, asije akaonekana anabagua.
Mimi naamini kitu kimoja ambacho kinaweza ikawa smart zaidi. Asubiri kwanza Simba wacheze finali, umeelewa?
Wewe mabingwa.
Wakishacheza finali, matokeo ya aina yoyote yale lazima wapongeze kwa hatua ambao walikuwa wamefikia, sio ambao wameifikia, waliokuwa wamefanyaje, wamefikia. Ikitokea wameshindwa kuweza kuchukua ubingwa, atatoa pongezi ambazo zitakazoambatana na pole. Ikitokea Simba kachukua ubingwa, atatoa pongezi ambazo za kuwashangilia kwamba hongereni, mmedeserve kuweza kufanyaje, kuweza kuchukua hili taji.
Ambatana kwa mabingwa.
Lakini hebu niambie, atoe sasa hivi pongezi, baada tena finali tena aje atoe pongezi. Na ndio maana mwanzo niliwauliza kitu kimoja, mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wana respect kwamba Hersi Ni rais wetu wa vilabu barani Afrika, umeelewa?
Swala wao ku respect kuto respect, yani ndo tayari kashakuwa mwenyekiti wa vilabu.
Lakini wao pia wana hiyo uhitaji kwa
Likitokea swala ambalo
Uhitaji wanao,
sababu
likitokea hilo swala ambao
wangeandamana basi kama hawataki.
hapana, kwa sababu
likitokea swala ambalo linamhitaji mwenyekiti atashirikishwa.
Atashirikishwa.
mimi nitarudi pia kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Alisema hawahitaji pongezi kutoka kwa mtu yoyote. Umeelewa? Kwa hiyo ni kwamba wao pia hawataki yani ushindi wao hawataki kuona kwamba kulikuwa kuna support kutoka sehemu nyingine. Umeelewa? Na tukumbuke pia hizi timu zipo kwenye upinzani, zipo kwenye ushindani, hawapo kwenye chuki lakini wapo kwenye ushindani zaidi. Kwa mfano, rais wa klabu ya PSG ni rais wa vilabu barani Ulaya, si ndio? Lakini akitangaza kitu vilabu vyote vitarespect kwamba huyu ni rais wa vilabu barani Ulaya. Perez kuna muda alikuwaga anawaita viongozi wa timu nyingi sana kuhusiana na maendeleo ya kimpira na wote walikuwa wanafanyaje? Wana respect hiyo. Kwa hiyo sisi hatuna utamaduni huo. Hata ikitokea kwa mfano kama siku labda Mo Dewji labda akapewa cheo chochote pale CAF, lazima upande wa pili lazima utamponda tu. Hawatompa hiyo heshima ambayo anaostahili kuweza kupewa.
Sawa, wakati tunaenda kumalizia malizia gia yetu ya